Can somebody appreciate Jesus with a loud shout? We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Can somebody appreciate Jesus this morning? Hallelujah, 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 hallelujah. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Philippians chapter 2. Chapter 2 verses 5, the Bible says, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa ana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa kwa mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Verses 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Sababu muda wetu nataka tuweze kujifunza kutoka Philippians habari ya Yesu kutukuzwa. Maandiko yanasema Yesu alitoka mbinguni akiwa Mungu kamili, lakini kwa sababu ya kukomboa, kwa sababu ya kuokoa, alibidi avae sura ya mtu. Alibidi azaliwe kama mtu. Tena sio kwa jamii iliyoheshimika, lakini kwa jamii ambayo hata maternity ward ilikosekana, akazaliwa katika hori la ng'ombe. Lakini makusudi ya Yesu kuja ilikuwa ni ili apite katika ulimwengu kama mwanadamu, amtii Mungu, aendelee, afike wakati wa kutukuzwa. Na kila mtu aliyeokoka ana wakati wa kutukuzwa na Mungu aliye hai. Katika aliyeokoka ndani ya JCC, haijalishi umesoma ama hujasoma, lakini nakuambia ukitembea na Bwana katika njia zilizo kamili na Bwana, unaelekea kutukuzwa, unaelekea kuinuliwa, unaelekea baraka, unaelekea heshima. The Bible says Mungu alimshusha Yesu akawa mtu, lakini kumshusha kwake haikumaanisha Yesu atakuwa mtu. Kushuka kwako hakumaanishi hautakuwa kile Mungu anataka uwe. Hata ungeshuka mpaka mavumbini, bado Bwana ana mpango wa kukuinua ukae na wakuu. Tembea na Bwana, heshimu Bwana, mtii Bwana. Kutukuzwa si kufanya huduma. Kutukuzwa ni kumtii Mungu aliye hai. Ondoa huduma kwenye kutukuzwa, weka kutii ili utukuzwe, ili uinuliwe. Unahitaji kumtii Bwana. Samson amehubiri asubuhi vizuri. Kabla Mungu hajang'oa hiyo kitu unafikiria uko nayo inaitwa huduma, huwezi pata baraka za Bwana. Lazima Bwana akupitishe. God is a good trainer. God knows how to train his people. Na wote ambao wametrainiwa na Bwana, hata ukiwaangalia hekima yao iko juu ya hekima za dunia, maana they have been trained by God. Wame undergo God's training. Wamechapwa sio mara moja. Walipokosea Bwana hakuwarudisha na maneno, aliwachapa wakarudi Kwenye line, akamwambia kanyaga hapo, twende na wewe. The Bible says kwamba wakati ulipokaribia, na ninaombea kanisa hili Mungu aliye hai, ondoeni vile vitu mnaelewa, tafuteni vile vitu msivyoelewa, tafuteni vile vitu ambavyo vitakufanya tofauti. Bwana akikutukuza unakuwaga tofauti. Hata kama kuna waimbaji milioni 1 duniani, wewe utakuwa tofauti. God does not work with photocopies. Vitu vya kuigiza havina sehemu katika ufalme. Bwana anafanyaga kazi na original copy. Tafuta Bwana aliye hai, ondoa maigizo. Sakayalabayaga. Ndio Bwana amtukuze Yesu. Cha kwanza anasalitiwa na treasurer wa kanisa yake, treasurer wa church yake ndiye ambaye atakuwa traitor. Kuna watu hawapendi kusalitiwa. Ukimsaliti atavaa kiatu, atafute sympathizers. Mnaonaje bila amenifanyia na vile nilimuinua? Huku muinua akose kukusaliti. Wakati Bwana atataka msaliti, ataenda kutafuta pesa, atatafuta hapa hapa. A traitor is your neighbor. Hallelujah. Traitor. Traitor hayuko redeemed. Angalia mtu karibu na yeye bila kumwangalia macho. Siku ile Bwana atataka traitor, atataka msaliti, ataendee mali, atakuinulia yule utaumia, lakini hata akiinua traitor, elewa mpango wa Bwana katika maisha yako. Elewa mpango wa Bwana. Achana na traitor afanye kazi yake, na wewe fanya ya kwako. Msaidie kuelewa kile amekuja kufanya ni cha Mungu aliye hai, na wewe umejipanga. Pigia Yesu makofi. Acha traitor afanye kazi yake. Usiwe pasta. Siku ile Bwana atataka maneno makali, hataleta malaika, atakuinulia Pastor Luka siku hiyo, akunywe chai ya majani na tangawizi nyingi na malimao, alete gospel. Na wewe elewa mpango wa Bwana. Don't kill the pastor. Wewe elewa mpango wa Bwana katika maneno hayo. Fanya sehemu yako. Fanya sehemu yako. Huwezi tukuzwa kwa kusifiwa. Hapana. Wale Mungu anatukuza wapigiwako makofi. Traitor is the treasurer. Traitor is the treasurer. The man whom you trusted with all your cash. The person whom you trusted with all your business. The person whom you trusted with your daughter. Ukuta sasa, the daughter you trusted him with anatembea hivi. Achana na traitor. The daughter must look for a way to overcome the traitor and do the will of the Father. So Yesu wakati wa kutukuzwa ni Yuda Iskarioti baba. Yuda Iskarioti baba. Yuda Iskarioti baba. Number 2, alikimbiwa na washirika wote. Minus mmoja ambaye alikuwa anaangalilia kilometers. Ni agodhwa. Jamani godhe. Akaangaliliwa mbali vile anafanyiwa dhiaka, vile ambavyo anatemewa mate, vile ambavyo anapuuzwa. Kuna majira watu ambao walikuzunguka wanaweza wakakuondokea, lakini hata wakiondoka, elewa mpango wa Bwana. Kuna mpango wa Bwana katika kuondokewa.
Usianze kupiga filimbi. Walikuwa wananipenda wakati ule nilikuwa na mahindi ya kuwagawia. Tangu mahindi yamepungua hata wakuji salamu. Bwana alikuandalia watu ndiye apime kile kiko ndani yako. Akiona kiko sawa, promotion is for sure. Patia Yesu makofi. Hata wakikuacha, kalewa mpango wa Bwana into that situation. To that situation. So with the 12 members of the church, Yesu alibaki na member moja, a far member. Ndio alionekana kwa auditorium akiwa anaangalia vile anagudho. Hata ya gudho hii. Anaulizwa na kabinti, unamuelewa, unamjua? Ai we. Si ndio kwenye watu wanalagudhwa namna hiyo. But Jesus stood firm. He knew the time of God to glorify him has come. Wakati unaona majaribu, wakati unaona shida, wakati unaona tabu, wakati vitu vinabadilika, elewa majira ya Bwana ya kukuinua yamefika. Wakati huo tembea kwa utiifu. Oh, be obedient unto God. Wakati huo mtii Bwana. Mtii Bwana. Wakati huo mtii Bwana. Mtii Mungu aliye hai. The Bible says akapigwa, akashtakiwa kwa uongo, akapelekwa kwa Pontio Pilato. Wale watu waliwaponyea viwete, wengine akawafufulia wafu. Ilipoulizwa niachilie nani? Niachilie nani? Kuna watu wanasemaga ni mimi. Yaani kwa moyo wako unasema ni mimi. Ifanyiwe nani? Bila shaka. Yesu alishangaa jamaa zikisema achia Barnaba, achia Barnaba. Kuna wakati wale watu walikusifu watageuka kukusulubisha, watasema maneno mabaya, lakini hata wakati huo obey God. Your time of promotion has come. Ndio maana nisema mtu yote hawezi sengenywa, ondoka JCC. Leave this church. Hapa tushazoea kusema tukinenaga na lugha. Ripakashaka ya laga la. Huyu jamaa ni mrefu na ni mwembamba, kosheka ya laga. Maana lazima tufike mahali Bwana aweke muhuri, na akiweka muhuri tunainuka juu. Tunainuka juu. Tunapaa. Tunapanda. Kwa nini utakaa level moja? Utakaa level moja maana unafanana na kamdori ingine kalikuwa kanaogopa kuingia kwa maji. Afanye hivi. Isiniguse hiyo kitu. You live in one level. Kama huwezi kabiliana na hali, you will live in one level. If you want to go to another level, kubali kukabiliana na hali, kubali kuishinda vizuri, kubali kuishinda vyema. Shinda hali yako kwa jina la Yesu. Shinda jaribu lako kwa jina la Yesu. Shinda kusemwa kwako kwa jina la Yesu. Sila bakoshaka yalaga. Shinda hali yako. Shinda hali yako. Shinda hali yako. Mungu umetendea watu mambo mazuri. Wengine wamewalipia watoto school fees. Wanasema sulubisha. Hapa tuweke nani kwa msalaba? Weka mama fulani. Alafu mtu mwingine ana PO box ya kiroho. Wanasema mti wa mafuta ndio huyo. Majira anafika. Unasema haleluya, unanyamaziwa. Anainuka ambaye hastahili kuambiwa amen. Akisema haleluya yake inaitikiwa. Usiangalie amen zao. Elewa makusudi ya Baba. Elewa mapenzi ya Baba. Shinda hali yako. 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 Usipambane nayo. Shinda. Maandiko nasema alipoonekana kwamba ana sura ya mwanadamu, alikuwa mtiifu mpaka mauti ya msalaba. Baada ya Yesu kupelekwa kwa Pilato, back to Herode, na wakasema asulubiwe, na akaanza kuvalishwa taji ya miba, na akatolewa nguo, akachukuliwa mijeledi ya kumrarua. Maandiko yanasema alichubuliwa, hata alipoangaliwa hakuwa na sura ya kutamaniwa, maana aliundergo ile kitu ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kubali kuiundergo. Lakini Yesu hakuangalia mapigo, aliangalia kule anaenda, kwamba Bwana wa mabwana anaenda kumregesha tena kwa position yake. Na ili arudi kwenye position lazima astahimili kifo cha msalaba. Ndio uingie position yako lazima ustahimili kusemwa. Ndio maana sitaki kujua. Naamini kila siku na mtu amenisema vizuri ama vibaya, lakini hata kama ni vizuri ama mbaya, yote potelea mbali, namtaka Yesu. I don't want your feedback. This is a church of God. Na Yesu akabebeshwa gogo akiwa ametokwa na damu kila mahali, akiwa na kidonda kila sehemu, akiwa amemwaga damu mpaka ya kuzimia, kwa sababu damu ilitoka ambayo sio ya kufanya mtu wa kawaida haishi. Wanatheolojia wanasema Yesu angekuwa mtu wa kawaida angeamka mahali alikuwa anachapiwa, lakini kwa sababu kusudi lilikuwa Goligotha, Bwana alimtia nguvu. Kama vile Bwana atakutia nguvu, kama vile Bwana atakuwezesha, kama vile Bwana atakuwezesha. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Asema bakoshaka, asema katika kila jaribu Bwana ataweka mlango wa kutokea. Wakati wa kujaribiwa nimekusaidia. Nasema katika jaribu lako Bwana atakusaidia. Katika hali yako Bwana atakusaidia. Hutakufia mahali wanataka ukufie. Utafikia your destiny in the name of Jesus. Ayubu alisema sitakufa, nitaishi kwa sababu mtetezi wangu yu hai. So akampeleka na akafika on the road. Ulipatikana jamaa moja anatoka shambani, akaambiwa kamata gogo, akakamata gogo. On the way, Roho Mtakatifu ataingilia kati, atabeba gogo lako, atabeba hali yako. Itie moyo katika Bwana, you not die, hautakufa kwa jina la Yesu. Kuna atakayekusaidia, kuna atakayekusaidia. Hata kama watu watakuacha, kuna atakayekusaidia. Hata kama wasaliti wamekuinukia, kuna atakayekusaidia. Lazima tufike hatima ya maisha yetu. The Bible says, aliposema Eloi Eloi lama sabachthani, imekwisha, maandiko anasema Baba akamtukuza, akampatia jina. Yaani akija kuwa na jina, lakini anapaa. Let me tell you church, kabla ya kutukuzwa unahitaji utiifu, unahitaji Mungu akusaidie katika pito lako. Maandiko anasema when he was dying on the cross, Yesu alilia akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini umeamua wakati huu ukae mbali na mimi? Majira ufika ukahisi kama umeachwa, ukauliza yule Mungu ulikuwa na mwabudu nalia machozi alienda wapi? Ukahisi umeondokewa, ukahisi utupu kila mahali, lakini Bwana hajakuacha. Alishasema sitakuacha wala sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Hata wakati unasikia kuachwa, Usikubali kutafuta option 2. Hapo hapo kwenye kuachwa ndipo kuna kutukuzwa. And the Bible says Bwana akampatia jina baada ya kufufuka kaburini. The Lord God himself, he gave Jesus a name above all other names. That there is no name which is above the name of Jesus. Mention every name you know. The name of Jesus is above. The name of Jesus is above. Na pako shaka nilisema 2023 JCC inaenda kutukuzwa. Huu mwaka wa 2023 JCC haitabaki mahali ilikuwa. Bwana anaenda kuleta kutukuzwa kwa JCC. Ni mwaka huu, ni lakashayalaga, ni mwaka huu baada ya mapito mengi, baada ya mang'ang'ano mengi, baada ya kunenwa mambo mengi, baada ya kuinuliwa kila aina ya maneno, 2023 Bwana anaanza kazi ya kutukuza JCC na watu wake katika jina la Yesu. Bwana anaanza kazi ya kuinua JCC pamoja na watu wake. Kama waipa. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Wewe ambao umekuja mwaka huu, umekuja wakati zimeiva. Niwezi unuungia. Unajua kunusa, umekuja wakati mzuri. Kuna wakati hakukutamanika. Kuna wakati tulikuwa magazeti ya soko. Kuna wakati pembe ziliinuliwa za kila aina. Kila mahali kulikuwa na opposition. Lakini nasema majira yamefika. Opposition time has come to end. Now it's time for the power of the Almighty God. It's time for God to elevate JCC and all his members. La baga ya laga la baga ga la baga. Yeah! Glory! Yeah! Yesu akainuliwa. Yesu akapewa jina ambalo linazidi jina la Muhammad, ambalo linazidi jina la Buddha, ambalo linazidi jina la magonjwa. Amepewa jina. Anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Sio goti moja, kila goti lipigwe, na lisiache hapo kwenye kupigwa. Na ulimi ukiri useme Yesu ni Bwana. Haleluya! Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Mama, unataka kwenda level, kabiliana na hiyo hali kishujaa. Mzee, unataka kwenda level, kabiliana na hiyo hali kishujaa. Mama, unataka kwenda level, kabiliana na hiyo hali kishujaa. Usilale wakati wa mavuno. Anayelala wakati wa mavuno ni msiba kwa baba yake. Huu ni wakati wa kuamuka. Ni wakati wa kuamka na kuja morning glory. Usilale wakati wa mavuno. Alalaye wakati wa mavuno ni msiba kwa babaye. I love what God did to Jesus. The Bible says he glorified him. And if the glorification was not enough, he gave you another name, which is above all other names. Where itwa? Ita matenzawa. The name of Jesus is above. So that in the name of Jesus, every knee shall confess and say Jesus is Lord. Anasema 2023 kila kitu kikakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Simama na miguu yako miwili, kikakiri kusema Yesu ni Bwana. Kile kinapinga biashara yako kikakiri kiseme Yesu ni Bwana. Kile kinakuletea magonjwa Kikakiri na kusema Yesu ni Bwana. Kile kinakuletea roho ya udhaifu, kikakiri na kusema Yesu ni Bwana.